Ndugu zangu, hili jambo ni muhimu kwa kila Mtanzania, na maoni yoyote yale, yawe hasi, yawe yanaunga mkono, yawe yanapingana, yote yatachukuliwa kwa uzito wake, na nina imani kuwa kwa wanaochukua watayachukua yote kwa uzito wake, kwa vile yote yana manufaa, ili na sisi tujipange 2050 kwa kizazi cha 2050 kitakuwaje, kwa sababu tunaongelea 2050. Leo hii sisi Tanzania 2025 ambayo tunayafanya sio kwa ajili ya Tanzania peke yake, ni kwa ajili ya dunia. Ndio sababu ukiona dira yetu ya 2025 na mpango wetu wa maendeleo ulisisitiza kujenga uchumi shindani, kujenga viwanda kwa ajili ya maendeleo ya watu. Sasa vitu vitatu hivi vikiangalia, sio kwa ajili ya Tanzania peke yake, unaichukulia Tanzania kama nchi, kwa sababu dunia sasa hivi ni kijiji. Kwa hiyo tusije sisi tukajiconfine kuangalia Mbeya tu, kuangalia Tanzania peke yake. Dunia inabadilika haraka mno. Leo hii dunia ina umri ambao unaitwa umri wa tehama, information age. Umri unaokuja ni umri wa kuwa na kila kitu, yaani vitu vyote ambavyo tunaviona hapa sasa hivi vitakuwa vipo vingi. Kwa hiyo inawezekana rasilimali unazoziona leo zisiwe rasilimali ambazo zitakuwa na thamani katika muda ujao. Kwa hiyo nilipowasikiliza wachangiaji, wamechangia vizuri mno. Kwa hiyo tunapojiandaa, tujiandae ni namna gani sisi tutakuwa sehemu au kijiji katika dunia yetu, ili watoto wetu wakisoma wasitegemee kufanya kazi Tanzania tu, wategemee kufanya kazi mahali popote Afrika, Ulaya, Marekani, hata China, kwa sababu hiyo ndio dunia tunayoenda. Dunia tunayoenda, inawezekana kilimo, mashamba tunayoyalima yakawa yatutoshelezi. Kwa hiyo usije ukajenga ukatengeneza dira ya kutegemea wakulima wengi, kwa sababu ardhi ambayo inafaa kwa kilimo itakuwa ni haba na uzalishaji kwa eka moja utakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo hutahitaji wakulima wengi. Kwa hiyo teknolojia, tehama ndio vitakavyotawala dunia ijayo. Kwa hiyo katika mawazo ambayo hasa kwa sisi Mbeya ya kuangalia ni namna gani sisi Mbeya tutakuwa hub sema ya SADC Afrika Mashariki, ni namna gani Mbeya itaweza kuisaidia bandari yetu ya Dar es Salaam ifanye vizuri, ni namna gani Mbeya itazalisha chakula kwa ajili ya kulisha dunia, sio kwa ajili ya kulisha Mbeya peke yake. Ni namna gani Tanzania itabaki kuwa na amani. Kwa hiyo nafikiri hivi ndio vitu vya msingi ambavyo tukijadiliana kwa pamoja, mawazo yote, wazo moja moja, ni muhimu sana katika kutengeneza dira. Kwa hiyo asije akajiona mtu anasema dira ya wazo la kwangu ni baya. Hapana, ilitakiwa kila mmoja wetu atoe mawazo ya kwake. Katika hayo mawazo sasa ndio atajaribu kuanisha ili tuwe na wazo ambalo litakuwa ni la kitaifa zaidi, lakini tulenge kuwa sisi kama taifa sio kijiji, sisi kama Mbeya sio Tanzania peke yake. Ndio sababu ulipokuja ugonjwa wa mafua ule, sijui ulikuwa unaitwa nini, sijui Corona, hakuna mtu aliyejua corona imetokea, lakini ilitokea sijui China, sijui wapi, dunia nzima tukakumbwa na uchumi ukayumba. Kwa hiyo mtu anaweza kuona labda sisi hapa tuko salama kama Watanzania. Hapana, tujione kama dunia. Ndio sababu mtu atabeza uchumi wa Tanzania, anabeza kwa kujilinganisha yeye. Linganisha na nchi jirani, linganisha na Afrika, linganisha na duniani. Ndio sababu msukumo sasa hivi uko kwenye elimu, ya kwamba elimu yetu iweze kuwa na soko duniani kote. Kwa hiyo mimi nilitaka nitoe hayo tu ya ujumla. Nashukuru sana kwa hili zoezi, ni zoezi zuri sana, na ninaomba hata lingeongezwa siku. Asante sana.
Naungana na Mheshimiwa mbunge kwa yale makubwa aliyoyasema, lakini na mimi nisiache kusema baadhi ya mambo ambayo tunaona.
Ni yapi ambayo yanatakiwa huko mbele, huenda tuongeze mabadiliko makubwa katika nchi yetu na wilaya yetu ya Mbeya au mkoa wa Mbeya. Jambo la kwanza ambalo na mimi nilikuwa naona mtazamo mabadiliko tunakokuelekea ni jambo ambalo leo ukilitazama ni kama linadharaulika, liko chini sana, lakini ndio ufunguo mkubwa wa maisha. Hawa watu wanaitwa mabalozi wa nyumba kumi. Leo hii mabalozi hawa ndio wanaishi na watu kule chini. Mabalozi hawa hawajahusishwa kabisa kwenye mahusiano yoyote yale, iwe ni nyumba au viwanja. Lakini anashangaa nyumba imeuzwa ina mtu mwingine, yeye hana taarifa, lakini ndiye anaitwa kwenda kutatua matatizo yao. Hebu naomba hili lingesahihishwa kwa mbele, na wawe na sehemu ya kuweka sign ya kwamba nyumba imeuzwa ina mtu mwingine. Inawezekana pia kwa kuboreshwa huko, viongozi wengi na wananchi wengi watapenda sana nao na vijana wetu kuwa mabalozi kukimbilia kwenye nafasi hizo, lakini wakitambuliwa kwamba ndio nao wana certify kwenye karatasi za wanasheria, ili mwanasheria anapoiona anaona hakuna sahihi ya balozi, irudi akisha balozi yule ana saini naye, ili nyumba ile iuzwe, aidha uwanja uzwe. Lakini lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Nimeona baadhi ya maoni ambayo yako hapa. Mama alitoa fursa ya kutokuzuia mikutano, maandamano. Sasa na watu wakafanya maandamano kwa amani, wakapeleka malalamiko yao panapohusika. Nimeona kabisa swala hili mama alitufanyia vizuri katika nchi yetu Tanzania. Nishukuru Mheshimiwa Rais, nchi yetu haina yale maandamano labda yako ya kiroho, mtu anaandamana moyoni pasipo kujua, lakini kwenye kikao hiki lazima useme yale unayoyaona ni mabaya, aidha kwenye ushauri unaotoa ushauri wako ili yabebwe yakazingatie. Lakini tunachoamini katika nchi yetu sisi ni amani tunayohitaji. Lakini lingine nataka nitoe ushauri. Nchi yetu katiba yake iko vizuri sana. Mheshimiwa Rais, kuwa na kinga ni jambo la msingi sana, na asipokuwa na kinga inawezekana baada ya siku mbili au tatu au wiki atashtakiwa. Yeye anabeba dhamana ya watu. Mnaweza mkamletea jina mkoa wa Mbeya kwamba huyu tunaomba teuliwe kwa mkuu wa wilaya, lakini kwa bahati mbaya sijui vyombo vilivyomteua yule mtu kumfikishia Mheshimiwa Rais na akatangazwa kuwa mkuu wa wilaya sehemu fulani. Akikosea, maana si mteule wa rais, anayekuwa amekosea ni rais. Zile kinga ni automatiki ambazo lazima Mheshimiwa Rais pale pasipo kujijua mwenyewe kwamba mtu kwa matakwa yake akaamua kufanya kumdhalilisha rais au kufanya vile vitu kinyume na Mheshimiwa Rais, ndio maana kuna kinga zile ambazo zipo. Kwa nini Mheshimiwa Rais ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, afu ni amiri jeshi mkuu na ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Na kama ingewezekana, ingetokea mwenyekiti wa chama anakuwa ni mtu mwingine, inawezekana Mheshimiwa Rais asimalize hata miezi mitano kuwa mwenyekiti, kwa sababu kuna baadhi ya mambo yanatokea, lazima mtu aone viunganisho hivi vitatu ili aendeshe kwa utaratibu wa namna nchi inavyokwenda. Lakini la mwisho, nipende kuambia wana Mbeya na mkoa wa Mbeya, tuipende, tupende mkoa wetu na tuipende nchi yetu. Kuna baadhi ya viongozi ambao tunao, inawezekana wakawa sio wa mkoa huu. Hebu ujisikie kwamba na wewe ni mtu wa Tanzania hii. Wanadidimiza mkoa akifikiri yeye yuko Kilimanjaro au anatoka mkoa wa Dar es Salaam au wa Mwanza, haoni kuleta maendeleo huku.
Au kuona kuna boreka, anaomba kufanya vitu ambavyo si vizuri. Alafu viongozi hawa, watumishi hawa pia tuangalie, mtu anakaa miaka 10 yuko mahali sehemu moja, amejilimbikizia kitu pale, hata kukaimisha hawezi kumkaimisha mtu mwingine kwamba atagundua anakifanya nini pale. Naomba haya pia hebu tukayangalie tunapokwenda mbele ya safari. Tukiangalia mambo ya afya ambayo au UNICEF wanatoa zawadi zao au misaada, fedha ya afya inakuja, je, inalenga inakotakiwa kwenda? Tumeona baadhi ya sehemu zingine maafisa utumishi hao kulinda baadhi ya sehemu au kuondoa watu nao fikiri hawa wanaenda kufanya vibaya kuto kukulinda wewe. Unaona kabisa akiingia hapa au ataniwekea mambo ambayo sio mazuri, unamhamisha kwa haraka, aidha upendi awepo, utakomweke mtu ambaye wewe unafikiri atakulinda. Naomba tukaangalie, mwenyekiti.